Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Ni baba yake baada ya walimu kumforce kumwambia njoo chukua mzoga wako. Alionipa hizi taarifa ni majirani waliona sasa mtoto atazikwaje bila mama yake.
Mwanafunzi aliyekuwa anasoma kidato cha nne kwenye shule ya sekondari iliyopo Pasua kwenye manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, ambaye anafahamika kwa jina la Kelvin Ebeneza, anadaiwa kuuawa kwa kushambuliwa na mateke kwenye mbavu na mwalimu wake kisha kupewa adhabu ya kupiga push-up. Inadaiwa kuwa mwanafunzi huyo kabla ya kufariki dunia Februari 19, 2023 kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru alikokuwa anapatiwa matibabu, alikuwa ni mwanafunzi wa bweni la shule hiyo. Akizungumza na Ayo TV pamoja na millardayo.com, mama marehemu amesema kwamba alipata taarifa za mwanaye kupigwa na kisha kuchukuliwa katika shule aliyokuwa akisoma iliyopo Moshi, kuletwa katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru mkoani Arusha, ambapo ndipo mauti yalipomkutia.
Mtoto wangu alikuwa anasoma boarding Pasua, anaitwa Kelvin Ebeneza Onesmo, miaka 10. Na alivyokuwa anasoma boarding, babake akapewa taarifa na walimu, njoo chukua mtoto wako, yupo huku ni mgonjwa. Babake hakwenda kwa ule muda alioambiwa, akasema mimi siwezi kuja, sina hela. Mtoto baada ya kuzidiwa kule, walimu wakamchukua wakampeleka shule ya primary. Mtoto akazidiwa, amekaa siku 4 darasani bila kuingia darasani. Babake ndo alivyoambiwa njoo chukua mzoga wako, babake ndo akaenda. Alipoenda kumchukua mtoto, badala ya kumpeleka hospitali moja kwa moja akaenda kumpeleka nyumbani kumhifadhi siku ya Jumatatu. Babake mtoto akazidiwa usiku akampeleka Mount Meru. Mount Meru mtoto akafariki siku ya Jumatatu saa 4 asubuhi. Katika machunguzi wa madaktari wakasema mtoto alivyohojiwa na madaktari ni nini, wakasema amepigishwa push-up na mwalimu. Akamwambia mwalimu nimechoka. Mwalimu akaendelea kumpiga mateke ya kwenye mbavu. Na kweli katika kupimwa akakutwa nani imefeli kwenye nani, huku ameumia kwenye mbavu, figo imefeli, imejaa damu na makamasi. Katika baba yake kuja kuniambia, hajaja kuniambia, nimekuja kuambiwa juzi Jumapili saa 11 wamenificha. Baba yake katika kufuatiliwa na ndugu zangu, kufuatiliwa pale, haya twende tujue matatizo ya mtoto yametokeaje huko shuleni. Baba yake hakuwa na ushirikiano, alikataa. Amekataa kwenda shuleni. Mwalimu wake wa Compassion akasema haiwezekani, naombeni wazazi wa huyo mtoto waende shuleni, mimi niko na nyie pamoja, tushirikiane ili tujue mtoto chanzo ni nini mpaka imetukia mauti, maana si hatuelewi mpaka sasa hivi. Alishaniambia mama, mimi nateseka, na baba alishaninyima nisije huko, akaniambia nikija kwako nitakuua. Baba yake alikuwa akija kwangu anakuja kwa kujiiba. Alikuwa anaishi kwa baba Mwanama.
Wapi? Uko wapi?
Mwili uko Mount Meru, ila anatarajia kuzika Alhamisi.
Kwa hiyo msiba uko wapi?
Msiba uko Babati, ndo anaenda kuzikwa nyumbani kwetu. Baada ya ndugu kwenda huko akasema hawafahamu, kwa hiyo hanifahamu mimi wala ndugu zangu.
Alipotafutwa, kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa alisema kwamba hana taarifa kuhusiana na tukio hilo, lakini bado analifuatilia.
Kumbu yangu sina taarifa mwanafunzi kuuliwa. Nipe hiyo mimi nifuatilie. Ikaonekana sababu ya kifo chake ni nani, yule aliyempiga anahusika na mauaji. Sasa sijajua, je, kuna postmortem ilifanyika baada ya kufa, walitoa taarifa?